Ni vipi utazipata habari motomoto za mastaa wa nyumbani na East Africa? Jiunge na DramaNewsStar, na hii sio ya kukosa kwa ladha ya sauti na interview yenye ubora wake.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa susala uliokuwa kanisani. Unaposikia best voice unapata ni Kube Drama. Inasemeka ni DRAMA ubuki usesera abakobwa bose. Welcome again kama ndo mara ya kwanza kusikiliza DramaNewsStar, basi make sure umesha subscribe ili uwe update kabisa kuzipata habari za hapa na nje ya nchi. Na huu ambaye namkuletea kwenye screen zako, wazazi walimpatia Ndikumana Pascal, lakini entertainment pia ikaweza kumpatia Kamanda OG. Na hii ni moja ambayo inaweza ikafanya baadhi ya wengi waniambie kwa nini leo namwongelea Kamanda. Na leo pia hii ni moja ndani ya vitu ambavyo tayari vinakuja kuhusikana na mtandao wa kijamii. Moja ndani ya ahadi ambayo msanii huyu kutokea Remj ama Rumonge hapa katika nchi yetu ya 257 ameweza kuposti na akasema kwamba mida ya leo tarehe 23 kunako majira ya saa 1 usiku katika nchi yetu ya Burundi, Kamanda Mkuu ataweza kuachia ngoma yake ambayo tayari inaitwa URARYOSHE, na hakuwa peke yake, anaweza akawa amemshirikisha msanii fulani ambaye anaitwa kwa jina la Fabby Tozzy. Fabby Tozzy ni moja ndani ya vitu ambavyo tayari ni vijana ambayo wanajituma. Ni moja ndani ya cover ya Coming Soon inaandikiwa 4G Boy Presents Araryoshe, afu ikaja kama Kamanda Mkuu featuring Fabby Tozzy. Inaweza ikapatikana leo kuanzia majira ya saa 1 usiku hapa kwetu Burundi kunako tarehe 23 Desemba 2024. Na hii ni kwa njia ya kukaribisha baadhi ya show ambayo tayari Kamanda Mkuu amekuwa akiziandaa siku kadhaa zilizopita. Moja ndani ya shughuli ambazo tayari zimeshaifanya kazi yake iwe kuwa nzuri, Kamanda Mkuu anaweza kuripoti akasema kwamba ni bora afe maskini kuliko kuwa mtumwa wa music. Hapa ni moja ndani ya kazi nyingi ambazo amekuwa akijishughulisha, na huku akisema kwamba kwa nini Warundi hawana promotion. Moja ndani ya vitu ambavyo kijana huu niseme ni mpambanaji, mtafutaji, mwenye heshima na nidhamu. Unaweza kumuita Ndikumana Pascal ama entertainment kwa jina la sasa muite Kamanda Mkuu 4G. Na hii ni moja ambayo tayari naitambulisha kwako ya kwake Fabby Tozzy. Nikwambia ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya mpaka Fabby Tozzy mpaka muda huyu ana subscribe kwenye YouTube channel yake 47,900, na mpaka leo kwenye video tayari ambazo zimemiliki YouTube channel account yake ni video ambazo zinatoanika kwa njia ya video 191. Fabby Tozzy ni moja ndani ya vitu ambavyo ameweza kuvipost baada ya nyimbo Kumashuha akiwa ni Fabby Tozzy featuring Tiger pamoja na featuring Tiger Blaze pamoja na Uncle B na DJ Rush Power Video Dance. Hapa ni moja ndani ya vitu tayari ambavyo vimemfanya Fabby Tozzy kuingia tena huko mjini YouTube na kuweza kuchafua. Ni msanii ambaye tayari mpaka leo anajiongoza vizuri. Hii ni ya kwake inaitwa Nenda ambayo ameachilia kuanzia tarehe 10 Septemba 2024. Fabby Tozzy ni moja ndani ya vitu ambavyo tayari vilikuwa vikitaka kumchukiza ama kusema kwamba ni kwa nini entertainment ya Burundi haina ushirikiano. Moja ndani ya hatua media ambazo alikuwa akizifanya, alikuwa ni mbunifu sana wa mavazi, mbunifu wa maongezi na mbunifu pia wa kujua anaelekea wapi. Ila ikumbukwe tu kwamba wasanii wa nyumbani tujikaze sana, tusiwi kama wale ambao hatuwezi tukawasema. Kunako tarehe 4 Julai 2024 ndiyo msanii Kamanda Mkuu ameweza kuachia EP yake ambayo ameipatia na jina la My Dream. Ni EP ambayo tayari kwenye YouTube channel yake inaendelea kumchangamshia baadhi ya vitu ama baadhi ya mambo makubwa. Kijana huyu ni kijana mpambanaji anayejielewa na kujiheshimu pia. EP yake imetengenezwa na nyimbo 4, moja ikawa inakuwa inaitwa katika Njoo Ghetto, ningeshangaa, na ingine inaitwa Asu, na ingine inaitwa Kamanda Mkuu kama Chapa Toto. Hii ni kubwa ambayo tayari nimetaka nikufikishia siku ya leo kutokea huko Remge, huko jirani yetu, lakini pia hii inaweza ikamuhusu 257 Costa. Ni moja ndani ya double release ameweza kuachia, ilikuwa ni tarehe 6 Desemba 2024 imeweza kuingia hivyo, lakini pia ikumbuka kwamba msanii huyu anasimamiwa na The Scorpion Entertainment, ni moja ndani ya vijana ambavyo tayari wameshaendelea kufanya vizuri. Basi make sure umeshaingia hapo chini kwenye comments uweze kusikiliza nimekubali na uweze kuacha comment yako. Basi moja kwa moja nisikuchoshi, niite Kube Drama DRAMA ubuki busesera abakobwa bose, na hii sio ya kukosa.